Vitendo anavyovifanya mgombea wa ubunge wa jimbo la Ukonga kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Bwana Mwita Mwikwabe Waitara. Anafanya kitu gani? Bwana Waitara tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka 2018, manake ni siku ya Jumapili, saa 7 na dakika 48 mchana, aliandika kwenye grupu la WhatsApp ambayo linaitwa Mara Unity, umoja wa wanamara. Aliandika kwanza akitumia maneno ya Kikurya, lakini pili akiwahamasisha watu wa kabila lake Wakurya, hususani ukoo wake wa Wailege, akiwahamasisha kwamba wanoe mapanga yao ili wafu wazikwe, wanoe mapanga yao ili wafu wazikwe, jimbo la Ukonga. Kitendo hiki ni kosa kubwa la jinai, ni kuhamasisha mauaji, ni kuchochea mauaji. Ameandika kwenye mtandao kwa kutumia simu yake mwenyewe, simu namba 0767 22 13 44, bila shaka yoyote, kwa sababu yuko CCM, ana kinga ya dhambi ya asili, ana kinga ya dhambi ya asili. Watu wa cyber hatujawasikia anasema ameandika tarehe 26. Watu wa cyber hawajasema chochote wala hawajamtafuta. Yaani hayo mambo kwao ni poa. Kuna kijana wa miaka 16 anaitwa Samuel Kenani wa Singida, mwaka jana, no, mwaka huu mwezi wa 3 aliandika kwenye mtandao neno dogo sana kuhusu IGP. Alitafutwa siku ya pili yake, alikamatwa kutoka Singida, akapitishwa Arusha, akakaa Central, amekaa Central wiki 3, amepigwa yule kijana, nikuta ametundika miguu juu. Alitolewa baada ya mimi kukaa pale siku 5 Shimoni pale Central na kumuona. Nilipotoka ndio tukalianzisha na wanasheria, ndio akatolewa. Aliandika jambo dogo sana kumpinga IGP Sirro. Wakati askari polisi wampigwa risasi pale Mbagala, kuna mama mmoja kutoka Mahenge aliposti tu, alishare zile picha za askari kwenye grupu. Alifuatwa mpaka Mahenge, akaletwa Central, akateswa, akakaa ndani zaidi ya wiki 2. Wanasema ni cyber crime. Akina Mdude Nyagali wanatolewa Mbeya, Songwe, wanaletwa usiku, wanapigwa mpaka wanavunjwa miguu Central. Ameandika kitu cha kukosoa serikali, sio kutukana, kukosoa serikali. Inaonekana ni makosa. Waitara anaandika kwanza, anawabagua Watanzania kwa misingi ya makabila. Hata wana CCM sio Wailege watupu. Kuna Wagogo wa CCM, kuna Wakurya wa koo zingine, Watimbalu, Wanyabasi, Wakira, ni Wakurya, ni Watanzania. CCM kuna Wasukuma na kuna kila mtu. Mtu akiandika kuhamasisha kabila lake, maana yake anawabagua Watanzania kwenye misingi ya makabila, jambo ambalo limepigwa vita toka taifa hili limeasisiwa. Lakini polisi CCM wako kimya kwa sababu ni mgombea wao. Lakini haishii hapo. Kuhamasisha mauaji, kusema watu wanoe mapanga ili wafu wazikwe, Manake watu wauawe wazikwe. Nani asiyojua sasa? Hasa kama mtu anaandika hivyo haulizwi manake nini? Kwa sisi tumesema uwezo tulionao sisi kama chama ni kupinga hili swala kwa kulipeleka kwenye kamati ya maadili, kwa sababu swala hili haliko kisheria, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Swala hili ni kosa kwa mujibu wa kanuni za maadili. Tukaona sisi uwezo wetu ni kulipeleka kwenye kamati ya maadili. Polisi wakiona wanaweza watalichukua kijinai, lakini sisi uwezo wetu ni kulalamika, na tutapiga kelele, hawatatushika kwa hili, kwa sababu yoyote anayehamasisha mauaji, huyu mtu ni muuaji na hafai kuwa tu sio mgombea, hata kuwa Mtanzania haifai. Hatuwezi kuwa na mtu hapa anahamasisha mauaji ya kimbali halafu anapigiwa kura kwa sababu yuko Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa tumewaita hilo la pili tuwaambie hili jambo, na tutawapa hii hapa. Bahati nzuri tumeambatanisha na alichoandika hiki hapa, kiambatanisho cha kwanza hiki hapa. Haya ndo maandishi aliyoandika Waitara kwenye mtandao huo kwa kutumia simu hiyo. Baada ya maandishi haya hapa ndo watu wakaanza kumjibu kwenye huo mtandao. Polisi wanasoma lakini wako kimya. Kwa tumeandika sio kwa maneno na sisi hatulalamiki kwa maneno, tunalalamika vitu ambavyo vimetokea na vimetokea, tunataka hatua zichukuliwe. Sasa tuambie kwa maneno haya ya Waitara ya kuhamasisha Wailegi walioko Ukonga wanoe sime zao ili wafu wazikwe, yoyote atakayeumia kwenye uchaguzi huu damu yake itadaiwa mikononi mwa Waitara na mikononi mwa serikali ya Magufuli, kwa sababu serikali inatakiwa imchukulie hatua mtu yoyote bila kujali chama chake, kabila lake wala ukubwa wake. Waitara anafanya kosa la kuhamasisha watu wauawe. Serikali inakaaje kimya? Inajifichaje uvunguni mwa meza? Kwa hiyo chochote kitakachotokea Ukonga tutakidai mikononi mwa Waitara, na CCM wajue kwamba chochote kitakachotokea tutakidai mikononi mwa Waitara, mikononi mwa CCM na mikononi mwa serikali yao, kwa sababu polisi wana uwezo wa kuweza kumkamata huyu mtu, wana uwezo wa kuzuia haya mambo yasifanyike. Yanafanyika, wanakaa kimya, watu wanauawa, wanazikwa, wanatangazana, wanakwenda. Na anasema Waitara hajali watu wangapi wanakufa. Aliitwa kwenye kituo kimoja anahojiwa, hajali watu wangapi watakufa, hajali gharama gani itatumika, anachotaka ni ubunge wake. Aliyemdanganya kwamba ubunge wa Ukonga ni wa kwake nani? Ubunge wa Ukonga ni wa watu wa Ukonga. Kama kuna mtu alimdanganya aondoke akidhani kwamba ubunge wa Ukonga ni wa kwake, aliyemdanganya aje apige kura Ukonga. Sasa huyo aliyemdanganya akamnunua kwa fedha aje ampe ubunge Ukonga. Kwa nini wanaanza kutumia hizi hila za msimamizi wa uchaguzi? Msimamizi wa uchaguzi hana kura Ukonga. Watu wa Ukonga wapo. 2015 waliamua kuchagua mbunge kutoka Chadema na wagombea wa CCM walikuwepo. Kama anadhani walikuwa na hamu ya kuchagua mbunge wa CCM, wangemchagua mbunge kutoka CCM 2015. Watu wa Ukonga hawana shida hiyo, hawana shida hiyo. Hasa akidhani ubunge wa Ukonga ni mali yake, ni kudharau watu wa Ukonga. Lakini kwenye maandishi yake anasema kwenye maandishi hayo ambayo anahamasisha, anasema yeye ametukanwa na Heche. Anasema Heche kunitukana mimi, ametukana Wailegi wote. Ni kuwadharau Wailegi. Ukisema hivyo, mimi ni Mgogo. Hivi mimi nikitukanwa Wagogo wametukanwa? Ili mimi nikitukanwa Wagogo wao wametukanwa, kwamba Wagogo ni mali yangu. Wagogo ni mali yangu. Kwa sababu haiwezekani nikatukanwa mimi nikasema Mabina hapa ni Msukuma. Akitukanwa Mabina atakuwa ametukanwa Mabina, hawezi kuwa Wasukuma wametukanwa, kwa sababu Wasukuma sio mali ya Mabina. Sasa Waitara hawezi kujifanya kwamba Wailegi ni mali yake, kwamba yeye kama awe katukanwa awe hakutukanwa, kwa So anasema katukanwa. Sasa kama katukanwa yeye, haiwezekani kwamba Wailegi wametukanwa. Atakuwa ametukanwa Waitara. Na sasa hata kama umetukanwa, tufanye ametukanwa. Kwa unataka Wailegi wanoe mapanga ili wafu wazikwe? Ndio unachotaka? Na serikali inakaa kimya. Yaani serikali inayelinda watu inakaje kimya kwenye swala kama hili? Na inaendeleaje kuwa na heshima kama serikali?
Kwa majina naitwa Mafuta Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. Nitakuwepo katika sherehe ya miaka miwili ya Icon TV Disemba 22.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.